Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. So guys, sometimes huwa yani kuna kesi zinakuja kwa desk yangu mpaka nasikianga nimejawa na machozi tu. I want to try nisikuwe emotional sana. Niko na kesi ya mwanadada anaitwa Violet Ondabu. Huyu Violet Ondabu ndio huyu ako hapa hivi na ndio huyu ako hapo kwa nini ya hospitali. Alienda kufanya kazi Saudi Arabia, amefanya kazi for 1 year 2 months. Alikuwa anafanya kazi ya house to house. Vile alikuwa anafanya kazi ya house to house, house to house, unajua unafanya miezi, unarudishwa, unaenda kwa client, unarudishwa kwa ofisi. So imefika time akaenda kufanya kazi vile huu mwezi ulianza, mwezi wa 6, akapelekwa kwa client, akakuwa after working for 17 days akakuwa mgonjwa. Akapelekwa hospitali na boss wake, lakini boss wake akamrudisha kwa ofisi na mizigo yake yote. Akachukuliwa na driver kwa hostel. Like watu wote ikawa wametengwa, akapelekwa kwa room yake akafungiwa for 3 days. Like kama mtu wa corona. Let me say like that. Like ni kama alikuwa na ugonjwa nyingi spread kulingana na ile explanation nimepata kutoka kwa familia. Sasa Violet akawekwa kwa room for 3 days, Friday, Saturday, Sunday, akiwa ameachanishwa huko. Hakuna mtu anamwambia ni nini iko huko, kwa sababu wakati aliingia kwa hiyo room walimspray, wakamspray. Ni kitu yenye ilimtia wasiwasi pia yeye. Though alikuwa amepewa dawa na kutoka kwa bosi wake vile alimpeleka hospitali, but there was no change. Akikunywa hata maji alikuwa anatapika. Na sasa ameachwa hapo unattended for 3 days, hakuna mtu anaenda kumwangalia hapo ni nini iko, juu walilock wakaweka mameza kwa mlango. So wakati alireach familia yake akawaelezea what is happening. Familia yake wakajaribu kutafuta msaada kutoka kwa ma agents. Wakaambia Bayo ni mgonjwa na ameachanishwa kwa ofisi, then walijaribu wakamrudisha hospitali. So wakampeleka hospitali. Nadhani ndio huyo ako hapo kwa hospitali na amepigwa picha na I think na mtu mwenye alikuwa kando, mwenye alitumia familia yao. So huyu msichana vile aliwekewa hivi akaanza kutreatiwa kama emergency. Akawekwa ambulance, akapelekwa kwa hospitali kubwa kidogo, akaenda akapimwa, akakuja akawekewa oxygen hapo kwa hospitali, akadungwa, akawekewa maji, like akaanza ku regain. So unajua ni kitu yenye inatisha kwa sababu hiyo ugonjwa wake hakuna mtu alikuwa anaelewa ni nini inaendelea. So aliachwa hapo hospitali, alikuwa admitted hospitali for 2 days, then sasa akareleasiwa, akapewa dawa, akaambiwa kuwe na enough rest, like ni mnyonge. So aliongea na agent wake wa Kenya ambaye anaitwa ni Mary Kamau na bwana yake Haruna. Wako na agency inaitwa Alimari Agency. Sasa hao watu wakamwambia, sasa kama uko mgonjwa hatutaki kujua, kampuni imesema ujibukie ticket urudi nyumbani, juu hakuna mtu atakulipia ticket. Familia yake ikasema hakuna shida, tutamlipia ticket juu ni mtoto wetu, bora arudi nyumbani akiwa mzima. They went ahead and booked a ticket ya 30th on Monday, wakabook ticket ya 43,000 Kenyan money. So vile walibook ticket wakatumia agents Mary na Haruna, wakawaambia ticket iko tayari. Hao watu wakageuka wakasema, mbona mlikata ticket? Mbona hamkutuambia? Wao wenyewe wamesema kateni ticket. Familia imekata ticket. Saa hizi kumbe hawakuwa wameongea na ofisi ya Saudi Arabia. Juu walikuwa wanasema ati ofisi ya Saudi Arabia imesema book ticket. So yeye kwenda kuambia watu ofisi ati ticket yake iko tayari, aliambiwa aache kujifanya, afanye kazi ama alipe gharama. Huyo msichana hata ukimuangalia, hata vile alikuwa alifika hapo na vile aliachwa, angeachwa hata siku 5 hivi, kwa hiyo penye walikuwa wamemfungia ange make. Madaktari walimpigania, kama kuna kupiganiwa alipiganiwa pale hospitali. Sasa akarudishwa pale kwa ofisi. Saa hizi ofisi inasema aache kujifanya. Hakuna kitu inaniumizanga saa zile mtu ni mgonjwa hadi Juu walikuwa anasema hawawezi amini ule client alimrudisha kwa ofisi, lazima wapewe medical report. Msichana ametreatiwa, yani ile treatment yenye hata alikuwa anashangaa kwa sababu hakuna kitu alikuwa anaingia, alikuwa anakula na isimame. She is very weak. Familia yake ilimkatia ticket, at least maybe by Monday upata amepata tunguvu nguvu yenye anaweza panda nayo ndege, but ameambiwa hakuna mahali penye anaenda hadi alipe gharama, hadi alipe kampuni gharama. 1 year 2 months. A sick person alikuwa neglected, akafungiwa kwa room bila msaada, ni kusukumwa tu. Juu wakati alikuwa anatapika wanasema oh, hiyo ni drama, huyo ni drama, na ameachwa hapo. Mtu anakuja anasikiza kwa mlango ni nini inaendelea, kama anapumua anaenda. Hivyo ndio wasichana wanakufanga Saudi Arabia. Hii kesi ya huyu mwanadada itakuonyesha wazi what happens. Najua kuna wasichana kwa hiyo ofisi ya Jawa Human Resource Company ya Mohammed, Saudi Arabia. They are the witness of what happened to this lady. Hata saa hizi vile arudishwa kutoka hospitali, ingawa kuna wengine lakini wana hawako karibu, yani they are not willing kumfika hata karibu. Kitu inanikasirisha ati sasa anajifanya ati awache afanye kazi, hiyo tiketi ichomeke hivyo. Mary na Haruna, Alimari Agency Kenya, tafadhali mkuange na utu, mkuange na utu kabisa, because huyu msichana hata hospitali alilipiwa na insurance na zingine alilipa zake. Still bado anaambiwa anajifanya akiwa kwa hiyo condition. Hata ile familia yenye ilitoa ile pesa 43,000 sio pesa kidogo, na hii Kenya vile imekuwa ngumu. Alafu inachomeka hivyo, uko pale Mary na bwana yake Haruna, mko pale kwa ofisi, you are watching your client suffering, na mlisema mbona why did you tell the family to book the ticket in the first place kama mlikuwa mnajua hamjaongea na hiyo kampuni yenyu? Kwa sababu kampuni imesema muandikie email, you are not responding. Now mnaambia msichana aongee na mkubwa. What exactly do you want? Kwa nini mnataka kutesa watu hivi? Mbona mnataka kutesa watu hivi? What if something happens to this lady? Hapo mtaweza kusema kitu kweli? It is not good. Because hata kama aliambiwa kule fruits ya kuwe na enough rest, nani atampea fruits hivi kama anatengwa? Hakuna kitu kibaya kama saa zile uko mgonjwa alafu unatreatiwa njia nyingine yenye haieleweki. Guys, mnisaidie kushare hii video. This is one way wasichana wanakufanga, because hata vile aliachwa hospitali, aliachwa peke yake pale hospitali, akareleasiwa, driver yake wa ofisi akaitwa akaenda kumchukua kutoka hospitali. Like they don't want to care, wanataka awalipe pesa yao. Msichana mmemfanya amelipa ticket, amejilipia ticket 43K, bado mnataka alipe gharama. Kwani ugonjwa unapiganga hodi? Si mwache kukua inhuman. By the way guys, I'm going to share the number of Mary na bwana yake pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na huyo namba ya Mohammed, kwa sababu hiyo ndio kampuni iko na huyo msichana. Wakuwe na huruma hata kidogo tu, wa release huyu msichana kama amejikatia ticket, mbona tena wamwambie ati hiyo ticket ichomeka, aache kujifanya afanye kazi shughuli. This is one way tunapoteza watu wetu. Tusikubali kupoteza watu wenye tunaona. Mimi kitu inaniogopeshanga, like mtu anakuja na kesi kwangu alafu anakosa kumake. Hiyo kitu inaniumiza sana. Na ni mtu mwenye hata watu wenye wako na macho, the way that lady has suffered in that office. Na saa hizi wameng'ang'ana, familia wameuza property yao, wamemkatia ticket, alafu wanaambiwa ticket ichomeke, she is going nowhere, aache kujifanya afanye kazi. It can't make sense. Please Mohammed, this is your client and she's very sick. Please release the girl. Release this girl. You talk with the Kenyan agency, kama if they will give you a replacement the better, but save this girl. Nisaidie kushare hii video, information yote mtaipata kwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka pale Facebook, na nitazipini mpaka kwa YouTube namba zao watu. Lazima wasaidie huyu mwanadada. Mtu amejilipia mpaka ticket pesa mingi hivyo, and then mnaanza mmemhangaisha, mmemuignore, mmemneglect, bado mnazidi kumhangaisha. It is unfair. It is unfair.